Matukio kadhaa yanafanyika na viongozi wa Chadema wamekuwa na tabia ya kukaribia kuwagombeza askari polisi. Tumeona mara kadhaa Tundu Lissu anagombana na viongozi wa polisi.
Sheria inasema kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki.
Ghafla kundi la wananchi ambao hawakujulikana mara moja ni wafuasi wa chama gani walioanza kurushia mawe askari wetu, hali iliyopelekea askari wetu kuwatawanya kutumia mabomu kunusuru wao wenyewe na msafara wa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Si hapa tunakubaliana? Si tulikubaliana kuongea kuwasalimia hapa? Iwe? Haya ndugu zangu, hivi ninawatakia kila la heri, sawa sawa. Tarehe 28 tujitokeze kupiga kura, sawa sawa. Mungu awabariki sana, sawa sawa. Tarehe 28 tusiache kujitokeza kupiga kura, sawa sawa.
Kuwepo na chokochoko na makosa ya makusudi kusudi mtu fulani afanyiwe fujo alafu aweze kulalamika kwamba ameonewa. Na tumevumilia sana na IGP amevumilia sana, lakini kuanzia sasa na kuendelea mtashangaa watu watapigwa mabomu kule ambako hawapaswi kwenda, wameambiwa waache. Na tumeona imeanza kule jana Mondo nani kule wapi kule Tarime Nyamongo.